Fayuqalu lahu hadha ar-rajulu alladhi, basi patasemwa kuambiwa huyu maiti, hadha ar-rajulu alladhi, huyu kijana ambaye kana fikum, alikuwa kwenu, ma takulu fihi, unasema nini kuhusiana na kijana huyu? Akusudiwa Mtume aulizwa hapo Huyu kijana ambaye alitumwa kwenu, huyu wewe unasema nini kuhusiana na huyu? Hadha ar-rajulu alladhi, huyu kijana ambaye kana fikum, alikuweko kwenu, ametumwa kwenu, ma takulu fihi, unasema nini kuhusiana na huyu? Wa madha tashhadu bihi, na kitu gani ulichokishuhudia kwake yeye, alaihi, juu yake, unashuhudia nini kwake? Fayakulu, maiti atasema, dauni, hebu kwanza niachieni, hata usalli, ili ni swali, kwa sababu jua linazama lile, sijaswali la asiri mie, niachieni kwanza mimi ni swali. Fayakulani, malaika watamwambia, innaka satusalli, usiwe na tatizo, usiwe na hofu, utasali tu, wewe utasali, lakini kwanza akhbirna, kwanza tueleze, amma nasaluka anhu, kuhusiana na hichi tulichokuuliza, tuambie kwanza. Araaita, unaonaje? Hadha arrajul, huyu kijana, alladhi, ambaye kana fikum, ambaye alitumwa kwenu, ma taqulu fihi, wewe unasema nini kuhusiana na kijana huyu? Wa ma tashhadu bihi, na washuhudia nini alaihi, juu yake huyu? Fayaqulu, maiti kwa sababu ni muumini, ameswali, amefunga, amefanya zaka, amefanya khairati nyingine, atajibu aseme, Muhammad, huyu kijana ni Muhammad, huyu bwana, mimi ashhadu, nashuhudia annahu rasulullah, kwamba ni mjumbe wa Allah, tena jaa bilhaqi, amekuja na haki, min indillah, inayotoka kwa Allah. Fayuqalu lahu, patasemwa kuambiwa maiti, ala dhalika huyita, juu ya jambo hilo ndiyo umepata uhai, umeishi katika hali ya kuishi katika hiyo haki. Ala dhalika, yani juu ya hiyo haki ambayo kaja nayo huyo, huita, ndiyo umeishi kwenye haki hiyo. Wa ala dhalika mutta, na juu ya haki hiyo ndiyo umekufa ukiwa na haki hiyo. Wa ala dhalika tub'athu insha Allah, na juu ya haki hiyo aliyokuja nayo huyo Muhammadi ndiyo utafufuliwa akipenda Allah kwenye haki hiyo. Thumma yuftahu lahu babun, kisha patafunguliwa kwa ajili yake mlango ila aljanna, mlango wa peponi, itafunguliwa milango ya peponi. Fayuqalu lahu, aambiwe yeye, hadha makaaduka, hii ndiyo makazi yako haya. Wama aadda Allahu laka, na kile alichokuandalia Allah wewe, fiha, ndani ya pepo, ndiyo haya makazi yako. Anafunguliwa mlango tuwaone. Basi fayazdadu ghabta, hapo itazidi hamu kwake. Ghabta, kuenjoy, anasema furaha, sijui kiswa kingine tumie mipi. Ghabta ile kumkuta kuona wewe kwamba una mambo yako mazuri, vile unavyoyafurahia na kuenjoy unajisikia. Kwa hiyo atazidi kujiona, kujisikia kwamba mashallah na mambo mazuri, kumbe makazi yangu ndio yale anayaona. Wasurura, na atazidi furaha. Allah tujalie. Thumma, kisha baada ya hapo, yufsahu lahu, patatanuliwa kwa ajili yake, fi qabrihi, kwenye kaburi lake, 70 dhira'an, litatanuliwa kaburi dhiraa 70. Dhirani hii badala ya kuwa ile mwanandani ilipimwa hii tu, inatanuliwa dhiraa 70. Hii yote kuonyesha ushahidi kwamba kuna maisha kamili kabisa katika maisha ya barzakhi, na kwamba kaburini kuna neema na kuna adhabu kwa wale walioondoka vibaya. Wayunawwaru lahu, na atatiliwa nuru yeye, fihi, kwenye kaburi lake. Wayuadu aljasadu, na utarejeshwa mwili, lima budia minhu, kwa kile vile ulivyoanzwa. Watuadu aljasad, utarejeshwa mwili, lima budia minhu, vile ulivyoanzwa kuumbwa utarudi vile. Watajalu nismatuhu, itajaliwa au itatiwa roho yake, fi nasimi tayyibi, kwenye kiwiliwili kilichokuwa kizuri. Ule mwili unaachwa kama ulivyo pale pale kaburini, unalala, Baada ya kushakuchukua maswali ushafunguliwa mlango wa pepo, basi mwili wake unarejeshwa lima budi aminu, vile ulivyoanza kwamba ni maiti umelala, mwili utalala tena pale pale. Sasa watujalu nismatuhu, itatiwa ile roho yake fi nasmi tayyibi, kwenye kiwiliwili kizuri sana, wa hiya tayr, ambao ni kiwiliwili cha ndege. Ile roho itatiwa kwenye kiwiliwili, itaunganishwa kwenye kiwiliwili chengine kizuri ambacho kuna ndege maalum Allah kawaumba. Lile mwili litakuwa liko pale linaoza, Lakini roho yake sasa itatiwa kwenye mwili mzuri ambao ni mwili wa ndege. Itatiwa kwenye mwili wa ndege. Ndege hawa muallaku fi shajari aljanna, wananing'inia au wametua kwenye mti wa peponi. Kuna mti huko peponi, zile roho zote njema, basi roho zao zimetiwa kwenye miili ya ndege hao, wako kwenye huo mti, kazi yao wanatua kwenye mti, wanakwenda kunywa maji, wanarudi pale, wanafurahia kama hivyo. Tuko pamoja? Kala, akasema msimuliaji wetu ambaye ni Abu Hatim, akasema kwamba Mtume kufika hapo akasema baada ya hapo, fadhalika qaulullahi ta'ala, akasema hiyo ndiyo kauli ya Allah inaposema mtukufu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawapa kauli thabiti wale walioamini Allah, bil kauli thabiti, kujibu kauli thabiti. Ndio naye kajibu vizuri sana maswali ulizwa fil hayati dunia. Allah anawathibitisha kujibu kauli thabiti katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, hata akhira pia. Hiyo ndio kauli yake Allah aliposema, manake inamaanisha kwamba pale kaburini ndio kama hivyo alivyoulizwa, unaonaje huyu kijana aliyokuja kwenu, unasema nini, unashuhudia nini kwake? Akapata kauli thabiti akajibu. Lakini wadhukira fil kafir, pia imetajwa kuhusiana na kafiri, dhiddu dhalika, kinyume cha hayo. Ikiwa huyu yeye kanyanyuka pale, mbele yake kuna, kichwani kwake kuna sala inatetea, kushotoni sijui kuna zaka, sijui huku kuliani kuna funga, sijui miguuni kuna khairati nyingine, basi imetajwa kwa kafiri kinyume chake, kinyume chake kafiri, tiddu dhalika, ila an qala, mpaka akasema hivi Mtume kuhusiana na kafiri, yeye akiulizwa kuhusiana na kijana hana jawabu. Anda an qala, mpaka akasema Mtume, thumma yudayiqu alayhi, kafiri atabaniwa kaburi, fi qabrihi, kaburi lake, ila an takhtalifa, mpaka zitapishana, fihi, katika kaburi, adlaahu, mbavu zake. Mbavu sasa hivi ziko hivi, atabanwa mpaka zitapishana hizi mbavu, kafiri huyo. Fatilka almaishatu dhanka, hayo ndiyo maisha yenye dhiki aliyotaja Allah, allati ambayo kala Allahu taala, aliyoyasema Allah mtukufu, fa inna lahu maishatan dhanka, kwamba yule aliyepuuza dhikri yangu, utajo wangu, ataishi maisha ya dhiki. Ndiyo hayo ya kubanwa mpaka mbavu zikapishana. Wanakhshuruhu yauma alqiyamati ama, na tutamfufua siku ya Kiyama awe kipofu. Kwa hiyo hadithi ya nne hii inathibitisha kwamba kaburini kuna maisha na watu watateemeka na wengine watapata adhabu kwa wale wategemea mtu mwenyewe alipo. Hadithi ya tano, wa fi sahihi al-Bukhari, katika Sahih Bukhari kuna hadithi imesimuliwa an Samurata bin Jundubi, kutoka kwa bwana Samura bin Jundubi kala amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha salla salatan, anaposwali swala, shamaliza kuswali kutoa salamu sana asubuhi, akbala biwajhihi, akbala alaina, anatuelekea sisi, biwajhihi, kwa uso wake. Hivi ndio imamu atakiwa jamani, shatoa salamu anawaelekea maamuma, lakini wengine wanapiga bega. Haya, hakuna ugomvi. Juzi moja nilipigiwa simu naulizwa, kuna mtu yeye akimaliza kuswali imamu aelekea huku, Nilipigiwa simu nikaulizwa kuna shekhe mmoja, simsemi, tuamjua sote, shekhe alinipigia kama shehe bwana, kuna mtu bwana akimaliza kuswali kuswalisha aelekea huku, yani maamuma anawapa bega la kushoto, halafu anasema yeye ni salafu. Yeye nikamwambia salafu hafanyi hivyo hata siku moja. Hayo mapya mimi sijai kuyaona, nayaona siku nne wala ndio nayasikia. Anaweka hivi kwa maana anaelekea huku, tunafahamiana. Anasema yeye ni nani? Salafu. Sijui kama salafu wafanya hivyo kweli. Kwa hiyo Mtume sallama akishamaliza kuswali akitoa salamu anawaelekea maamuma wake, akbala alaina biwajhihi, akituelekea kwa sura yake kabisa, uso, yani anawaelekea hivi. Faqal, alafu akasema, anawauliza maamuma, man raa minkum lailata ru'ya, nani raa aliyeota minkum miongoni mwenu laila usiku wa leo, ru'ya, aliyeota ndoto. Awauliza nani kaota ndoto usiku wa leo? Sana sala ya asubuhi anawauliza pale, kuna nani kaota ndoto usiku wa leo? Jamani, ndoto si maskhara, sisi tunaona kama jambo la kawaida. Hata ukiamka si ndoto tu, si ndoto tu. Ndoto zimeitwa mubashirat, ni bishara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawabashiria waja wake kuhusiana na maisha wanayoishi. Labda mie leo nafananisha, labda ni sawasawa na wewe kwenye maisha kama haya, wewe hauna simu hata ya tochi, sijui utakuwa vipi? Maana yake ndio hujui lolote wewe, watu kunatokea litakalotokea, wewe huna habari, hupati mawasiliano, huna mawasiliano wewe. Kwa hiyo ndoto inakuwa kama kwamba ni mawasiliano Allah anakuletea kuwasiliana na wewe, kukuonyesha kwamba kwenye maisha yako unayoishi sasa uko hivi, sasa kuna hichi, kupitia ndoto. Si vitu vya kudharau, ila tu kwa sasa tuna mtihani mmoja kwamba hatuna yule wa kutuuliza maana mambo swali kama haya na tukamueleza, ambaye ajua na akatufafanulia. Ndoto ziko za aina mbili. Kuna ru'ya min Allah, Mtume anasema kuna ndoto njema zatoka kwa Allah, anakuwa Allah anakubashiria jambo au anakukataza mambo. Kuna ndoto ukiota, manake Allah anakwambia mashallah, mja wangu uko vizuri, manake anakupa moyo kwamba kamatana na kamba hiyo hiyo, uko vizuri kwa upande wako, zinakubashiria kwamba ni mja mwema. Tunaelewana? Na ziko ndoto zinakubashiria wewe kwamba bwana, wewe jiulize na yani jiangalie, unakwenda vibaya. Yani zinakuonya kabisa kwamba unavyokwenda sivyo, rudi kwa Mola wako. Lakini kuna hulum mina shaitan, hulum zinatokana na shetani, Mtume akasema. Lakini si maana yake kwamba zinatoka shetani ndio upuuze. Maana yake ukiota hulum, maana yake pia wapewa taarifa kwamba sasa hivi kuna mashetani tayari wa kuchezea wewe, ili ujue vya kufanya, kwamba aidha utakuwa pengine unafuatiliwa upate ujifanyie kinga, ima itakuwa pengine ushakumbwa tayari, utafute tiba, usije ukafika mpaka ukazongwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kukicha asubuhi akimaliza kuswali akitoa salamu, anawaelekea maamuma wake, anawauliza nani kaota ndoto leo?